Stori inaanzia hapa kwenye jumba moja la kifahari sana. Pembeni alionekana huyu dada aliyeitwa Nuru, huku akiwa anaangalia angalia kwenye geti lililoko mbele yake. Alikuwa anachungulia kwa kuogopa sana, huku akihofia kudabwa na wenye nyumba. Sasa kumbe huyu dada alikuwa ameshikilia mtoto mchanga kama wa miezi 2 hivi. Lengo lake amweke pale nje ya geti, alafu asikilizie kama kuna mtu atakuja kumchukua kisha apotee. Basi akiwa katika harakati za kuangalia angalia, akacheki pande zote, akaona hakuna mtu. Akawahi chapu pale getini, akamweka mtoto chini, afu akarudi ile ile kona aliyokuwa amejificha ili asikilizie aone itakuwaje. Sasa akiwa pembeni, lisaa la kwanza likapita, hakuna mtu ametokea. Basi akawa anasikia uchungu sana, anatamani hadi kulia. Baada ya masaa 2 akawa amekaa hapo chini huku akiwa kama amekata tamaa. Ghafla akasikia kama geti linafunguliwa. Ile kushtuka atupie macho ni nani, akamuona mbaba mmoja hivi anatoka nje ya geti. Hivi ni nani huyu mkatili anaweza kuja kuweka mtoto hapa na kumwacha? Nuru alivyoona tu huyu baba kambeba mwanae, akaamua aondoke pale, maana alipokuwa amejificha dakika 2 tu anaonekana. Usalama wake ilikuwa ni kujipoteza tu pale eneo la tukio. Mimi ni msimuliaji wako naitwa Staro na hii ni My Laboratory, maabara kubwa kabisa ya story. Subscribe na utani on notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa ya story. Sasa baada ya hilo tukio pale, Nuru alirudi kwake huku akiwa analia sana. Aliona kama kampoteza mwanae na hata kuja kumpata tena. Alijilaumu sana aisee. Yaani ilikuwa ni kama msiba mkubwa. Tukirudi huku upande wa pili, huyu baba alikuwa anaitwa Mr. Jota na mkewe naye alikuwa anaitwa Bella. Sasa hawa wanandoa walioana kwa miaka mingi sana na walikaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 bila kupata mtoto. Walitamani sana mtoto, da, sema ndo hivyo sasa. Ilishindikana. Sasa Mr. Jota ilibidi aingie ndani kwake chapu pale. Alifungua mlango akaanza kumuita mke wake, Bella, Bella, njoo uone maajabu. Bella akawa amefika pale eneo la tukio. He, we Mr. Jota, huyo mtoto ni wa nani na mbona ni mdogo sana? Bella, nimetoka nje hapo niende mjini, yani kufungua geti na kutana na mtoto amewekwa nje. Wakawa wanashangaa pale, hawajui hata wafanyaje. Sasa ikabidi Mr. Jota amwambie mke wake, huyu mtoto hatuwezi kukaa naye hapa kama hatujui ametoka wapi. Hapa kitu cha kwanza lazima tuende polisi tukatoe taarifa, alafu wazazi wake watafutwe. Tukiwakosa labda tunaweza tukaangalia utaratibu mwingine. Basi Bella ikabidi aende chumbani kwake pale kujiandaa, ajiweke fresh ili waelekee polisi. Ile wakati anajiandaa akawa anasali, E Mungu, natamani mzazi wa huyu mtoto asipatikane milele ili nimfanye kuwa wa kwangu. Sasa ikabidi waondoke pale moja kwa moja mpaka polisi. Kufika polisi wakatolea maelezo yote bila shida. Basi kwa kuwa Mr. Jota na maokoto pale, akaamua achukue wapelelezi. Walipeleleza wiki nzima bila kupata muhusika. Hivyo wakaambiwa warudi baada ya wiki kuisha ili waone kama kuna mtu atakayejitokeza kusema huyu ni mwanae. Matangazo yote, upelelezi, lakini hola. Ikabidi polisi waamue, wakawambia, kama nyie mnaweza kumchukua huyu mtoto, nyie mchukueni tu. Maana yake hakuna mtu aliyejitokeza. Pamoja na jitihada zetu zote hatujafanikiwa kuwaona wazazi wake, na wala hakuna aliyesema huyu ni mwanae. Stella kusikia hivyo alifurahi sana, aliona kama ameokota dodo kwenye mnazi. Kurudi nyumbani, yani ilikuwa ni shangwe tu. Sasa wakiwa wamekaa, Mr. Jota akasema, yani nilikuwa natamani mzazi wa huyu mtoto asipatikane, hujui tu Bella. Bella akaitikia, he, kumbe na wewe ulikuwa unatamani kama mimi. Sasa kwa nini ulikuwa unahangaika polisi? Polisi lazima ningeenda kufuata sheria wa mke wangu. Basi ilikuwa ni furaha sana. Sasa maisha ya ulezi yakaanza. Aisee walikuwa wanampenda sana mtoto na walimpa jina la Kelvin. Tukirudi huku kwa mama mtoto, roho ilikuwa inamuuma sana. Usiku mwingi sana alikuwa akipata usingizi kwa tabu mno. Kila saa aliwaza kuhusu mwanae. Sasa tunakuja kupata ukweli wa mambo, kumbe huyu Nuru aliwahi kuzaa na bwana mmoja hivi na akamkimbiaga wakati wa ujauzito. Kiufupi baba alikataa mtoto, alimwambia aitoe pale, lakini Nuru aligoma. Sasa mshikaji ikabidi akimbie tu. Nuru aliishi maisha magumu sana, hata alipokaribia kujifungua alijifungua kwa msaada wa Wasamaria wema. Baada ya kujifungua ndo maisha yakawa magumu sasa, kula kwa shida, pakulala nako shida, huku akiwa na mtoto mdogo, tabu tupu. Alitafuta kazi sehemu nyingi na alikosa, na alizokuwa akipata alikuwa akidhulumiwa pesa zake tu.
Sasa hii siku tunaonyeshwa Nuru alikuwa kambeba mwanaye akiwa analia sana, akamwambia, mwanangu, mimi mama yako nimeshindwa kukulea. Nikiendelea kukaa na wewe hapa utakufa, mimi nitakufa na wewe utakufa. Basi ndo tunapelekwa mpaka ile siku aliyoamua kumpeleka mwanaye nje ya nyumba ya kitajiri. Sasa tukiendelea na stori yetu hapa, Nuru alikuwa ni mtu wa kulia tu kila siku akimwaza mwanaye. Alitamani hata kwenda kumuona, lakini ndio hivyo sasa, atampataje? Mwaka ukapita pale, na hii siku akawa amerudi tena kwenye ile jumba. Ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 2. Alienda kukaa kwenye kona ile ile aliyokaa siku anamwacha mwanaye. Sasa lengo lake ilikuwa amuone mwanaye alafu arudi nyumbani kwake. Alisubiria tokea saa 2 mpaka saa 6 akiwa amekaa nje akisubiri bahati tu, labda mwanaye atatokea. Sasa akawa amekaa pale chini zaidi ya masaa 6 akajisemea, nakaa hili lisaa la mwisho, asipokuja basi nitaondoka zangu. Alikaa lisaa likawa linakaribia kuisha. Sasa ile anataka kuondoka tu akasikia gari linakuja. Kumbe alikuwa ni Mr. Jota anarudi kutoka kazini. Ikabidi apige honi pale mkewe aje kumfungulia geti. Bella ikabidi atoke nje, akawa ametoka nje amembeba Kelvin mtoto wa Nuru. Nuru alifanikiwa ise kumuona mwanaye. Alimwangalia huku akiwa analia sana, alitamani aende kumchukua, lakini ndio hivyo tena haiwezekani. Nuru ilibidi arudi kwake tu, akiwa ni mtu wa majonzi sana. Siku moja akiwa amekaa kwenye mti, idea ikamjia, vipi kama nikienda kuomba kazi kwenye nyumba ya yule mama, hata nifanye kazi ndogo ndogo za ndani tu, sinaweza kumuona mwanangu. Hii idea kama ni nzuri vile. Aliogopa pale, lakini mwisho wa siku ilibidi tu ajitose na aende. Hii siku ilikuwa ni mida kama ya saa 3 asubuhi. Nuru akajikusanya pale mpaka akafika kwenye nyumba ya Mr. Jota. Akajikaza, akaamua agonge geti. Ile kugonga, Bella alikuja kufungua mlango huku akiwa amembeba mtoto ambaye ni Kelvin. Sasa Nuru kumuona Kelvin alitamani aanze kulia, lakini alijikaza sana. Basi akawa anaongea na Bella pale. Ah, dada samahani, kuna kitu nataka niongee na wewe. Walifanikiwa kukaa pembeni na akawa ameongea naye pale kama zaidi ya lisaa zima. Sasa historia ya huyu Nuru kidogo inasikitisha na ilimshawishi Bella kumpa kazi pale nyumbani kwake. Lakini Nuru hakutaka kabisa kuweka wazi mambo ya mtoto. Aliona kama akisema atasababisha mambo yatakuwa mengi sana. Ukweli historia ya Nuru ya huko nyuma, akimhadisia mtu yoyote kama ana moyo na figo, lazima ungemsaidia tu. Basi baada ya wiki 2 Nuru alianza kazi kwenye jumba la kifahari la Mr. Jota. Nuru alipiga kazi vizuri sana ise. Yaani hadi mama mwenye nyumba alimpenda kupindukia. Siku hiyo akiwa amekaa, Bella alimletea zawadi ya nguo Nuru, akamwambia, yaani na furaha sana uwepo wako wewe hapa. Natamani kama ungekuja mapema zaidi maishani mwangu. Unafanya kazi vizuri sana Nuru. Kingine kikubwa zaidi, aisee Nuru unampenda mwanangu Kelvin. Jamani hadi umenishinda mimi mama yake. Akamwambia, mama, nashukuru kwa zawadi. Alafu kuhusu mimi na Kelvin, yani kifupi tunapendana sana, hakuna mtu anaweza kututenganisha. Wakawa wanacheka pale. Sasa story inatupeleka miaka 3 mbeleni. Nuru alionekana mwenye furaha, lakini moyoni mwake alikuwa anaishi na kidonda kikubwa sana kisichokuwa na tiba. Alikuwa anaumia sana mwanae akimuita yeye dada na Bella akiitwa mama, lakini hakuwa na jinsi. Ile kitu ilikuwa inamuuma sana Nuru. Hii siku alijisemea moyoni mwake, nashindwa kabisa kuvumilia kuliona hili jambo linaendelea mbele yangu. Basi Nuru alipanga kuondoka pale baada ya maumivu moyoni kumshinda. Hii siku alimsubiri Bella arudi kutoka kazini na akamwambia, Mama Kelvin, samahani, imekuwa ni muda mrefu sana nilimwacha bibi yangu kijijini. Alikuwa akiishi na mtu ambaye alikuwa anamwangalia. Sasa huyo mtu hayupo, ameondoka. Hivyo bibi anapata shida sana. Kama hutojali, ningeomba niende kijijini kumwangalia bibi yangu. Tafadhali naomba unikubalie. Bella alihuzunika sana ise. Alikuwa akimpenda Nuru ile vibaya. Akamwambia, Nuru, natamani ubaki hapa na mimi, nimekuzoea sana. Hata Kelvin mwanangu amekuzoea pia. Tafadhali usituache wenyewe. Akajifikiria pale, akaja akamwambia, lakini usijali, amani ya moyo wako na iamue. Ilikuwa ni kama majonzi sana kwa Bella. Na baada ya wiki Nuru alifanikiwa kuondoka pale akarudi kijijini kwao. Alifika kijijini na akaamua kabisa kumsahau mtoto wake na aanze maisha upya, kwa sababu aliona atajitia ugonjwa wa moyo tu. Basi mwaka ulipita, Nuru alifanikiwa kuolewa bwana, na alifunga ndoa na huyu baba na walifanikiwa kupata watoto watatu.
Lakini bado maisha yalikuwa ni magumu sana kijijini. Lakini kuna siri moja alikuwa anaishi nayo. Alitamani amwambie mumewe, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Hakuwahi kabisa kumwambia mumewe kama aliwahi kupata mtoto na mwanaume mwingine. Hilo jambo lilibaki siri ndani ya moyo wake na kuwa kidonda kikubwa sana kwenye maisha yake. Sasa tunaonyeshwa maisha ya mbele, ilikuwa imepita kama miaka 17. Watoto wa Nuru walikuwa wameshakuwa wakubwa tu, na mtoto wake Kelvin wa mjini ameshakuwa mkaka tayari. Hii siku akiwa amekaa nje alimkumbuka sana mwanae Kelvin na alitamani hata siku itokee amuone tu, lakini alijisemea kama nikifanikiwa kumuona mwanangu, basi siku hiyo nitakayoenda kumuona na kurudi kwangu huku kijijini, lazima nirudi naye. Sitamwacha tena akae kule, nitafanya kila njia niishi na mwanangu, nitarudi naye hapa kijijini. Nitasema ukweli wote kwa Bella na Bella anipe mwanangu. Akiamua kunichukia sitajali, yeye anichukie tu, lakini lazima niondoke na mwanangu. Hii ngoma ni ngumu sana. Yaani Kelvin amekulia maisha ya ushuani, alafu Nuru anataka amrudishe kwenye vumbi la kijijini. Ngoja tuone itakuwaje. Sasa ikabidi Nuru apange mbinu, amshawishi mumewe ili aende kijijini akamfuate mwanae. Akishafanikiwa kurudi naye kijijini, basi atajielezea kila kitu kwa mume wake. Da, sijui akili ya Nuru inawaza nini hapa. Subiri tuone mambo atakavyoenda. Ikafika siku ambayo alipanga kumshawishi mumewe. Sasa wakiwa wamekaa nje na mumewe, alimwambia, mimi kuna sehemu unataka niende mjini ambapo nilikuwaga nakaa zamani. Unakumbuka niliwahi kukuambia kama nilishafanyaga kazi mjini? Sasa kuna mtu kanipigia simu, kaniambia huko nafasi za kazi zipo, na kule nikienda miezi 5 tu mimi nipo hapa, nilisharudi na nitarudi na pesa nyingi sana mume wangu, wewe niruhusu tu. Nuru akawa anakazana kumshawishi pale mumewe, lakini baba wa watu wala hana taiana mwenyewe, mpole. Akamwambia, kama ni swala la utafutaji mke wangu, mimi sina shida, kikubwa tuilee familia yetu vizuri tu. Wakawa wamemaliza kuongea na wameachana pale. Siku si siku, Nuru akaaga pale na kuondoka kuelekea mjini. Ikabidi wafikie kwa huyo ndugu yao wa mjini. Yaani wana ndugu yao huyo mmoja tu ndo ambaye anaishi mjini, ambaye kila mtu akitoka kijijini lazima afikie kwake. Nuru alifanikiwa kufika na alilala mpaka asubuhi. Ikabidi asubuhi Nuru aondoke aelekee kwa Bella kule alipokuwa anafanya kazi mwanzoni. Alifika getini, alikuta kidogo mazingira yamebadilika, ila sio sana. Basi akagonga pale mlango. Huwezi amini, aliyekuja kufungua mlango alikuwa ni mwanae Kelvin. Nuru alivyomuona alishindwa kujizuia, ikabidi amkumbatie mwanae Kelvin pale. Sasa ile Kelvin anakumbatiwa, alimsukuma kidogo. He, we mama, hebu nitokee hapa. Umekuja kwetu, umegonga hodi, hujasema wewe ni nani na unafika kunikumbatia. Hebu ujiangalie kwanza ulivyo mchafu, alafu unakuja kunikumbatia mimi. Hebu ondoka hapa, usije ukaniambukiza huo uchafu wako uliokuja nao. Kiukweli jina alikuwa anaitwa Nuru, ila muonekano wake ulikuwa kama giza yani. Maisha ya kijijini yamempausha ile mbaya. Sasa Bella alikuwa ndani, lakini alikuwa anasikia mabishano hapo nje ambayo hayaelewi kabisa. Ikabidi atoke nje pale kuangalia nini kinaendelea. Kufika si ndo akamkuta Nuru. Aisee, alishangaa sana huku akifurahi mno. Nuru, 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 kwa nini ulinikimbia? Ulinipotea Nuru. Nilikutafuta muda mrefu sana bila mafanikio. Makumbukano akiwa anaendelea pale, Kelvin alichukia ile mbaya. Yaani aliona kama mama yake anaingiza washirikina wa kijijini nyumbani kwao. Alienda chumbani kwake akiwa na hasira sana ise. Bella na Nuru akawa wamekaa pale sebleni. Nuru akasema, ni muda mrefu sana tumekuwa hatuna mawasiliano, lakini kiufupi ni kwamba nilienda kijijini na nilifanikiwa kuolewa. Sasa nina watoto watatu. Nilipoteza namba yako Bella, nilishindwa hata kukutafuta. Bella kuona kama ni shida, kikubwa amemuona Nuru tena katika maisha yake. Wakawa wanaendelea kuongea pale, lakini wote hapa tunajua kwamba Nuru kaja kwa kazi moja tu, kuja kumchukua mwanae na kuondoka naye. Kama Kelvin mwenyewe ndo yule kamwashia moto getini. Sijui kama Nuru atatoboa. Tuendelee kusikiliza. Nuru akiwa amekaa pale sebleni anakunywa juisi, akawa anawaza, leo hapa nikimwambia ukweli Bella itakula kwangu. Inabidi nijidai kuomba kazi huku nikiwa nipo karibu sana na Kelvin ili anipende kwanza na baadaye kazi ya kuondoka naye iwe rahisi sana.
Wakiwa wanaongea pale, Nuru akamwambia Bella, maisha yangu ya huko kijijini ni magumu sana Bella. Nimekuja kutafuta kazi, angalau nirudi kwenye kazi yangu ile ya zamani. Naomba unisaidie sana kwa hilo. Bella akamwambia, kurudi kwenye kazi ya zamani itakuwa ngumu kwa sasa, sababu nina mabinti wawili tayari wako wananisaidia. Ila unaonaje kama nikikutafutia kule ofisini kwa baba Kelvin? Unaweza ukafanyafanya hapo angalau. Tena huko yupo na rafiki yako Kelvin, utamkuta na baba yake pia. Aliposikia Kelvin yupo na huko, alifurahi sana, akajisemea, hii ndio chance ya mimi kuweka ukaribu wangu na mwanangu. Jioni ilifika pale na Nuru akaambiwa aanze kazi Jumatatu. Basi Nuru alirudi katika nyumba aliyofikia ili ajiandae aanze kazi Jumatatu asubuhi. Jumatatu asubuhi ikafika. Sasa Nuru akaona ajiongeze hapa, akasema ngoja nipike chapati, chapati nzuri sana, nimpelekee mwanangu Kelvin. Hii nadhani itasaidia kurudisha ukaribu wetu. Nuru akaamka akapika chapati vizuri na akazifunga kwenye lambo ili ampelekee mwanae Kelvin. Alifika ofisini, aliripoti pale na akapewa sare za watu wa usafi na akaanza kazi kama kawaida. Ikawa imefika muda wa saa 4 wa chai. Akamfuata Kelvin ofisini kwake pale, akaingia kwa kujiamini sana. Hujambo mwanangu Kelvin. Kelvin yani unaambiwa alikuwa na dharau ile mbaya. Utamwambia nini mtoto wa bosi? Yani alikuwa anawadharau hata wafanyakazi wa ofisini kwao. Hakuna mtu anamuheshimu yani zaidi ya baba yake na mama yake. Sasa wafanyakazi wapo wanamjuaga, huwa hawanaga utani naye kwa sababu dakika mbili tu anakubadilikia. Sasa Nuru hajui. Akafika pale akatoa chapati zake, akamwambia, unajua wakati nakuja mama yako aliniambia upo kwenye hii ofisi. Sasa nikaona nikupikie chapati mbili tatu hivi ili uweze kunywa na chai. Kelvin akacheka sana. Yaani umeniletea mimi chapati? Nigee hizo chapati naziomba hapa. Huwezi amini, Kelvin alizichukua zile chapati na akamtupia usoni Nuru bila kujua anamtupia mama yake chapati. Akawa anatoa povu pale, akamwambia, kamwe usije kujaribu kuniletea mimi hapa chakula. Unataka uniue na machakula yako machafu? Toka hapa, ondoa na hizi chapati zako. Nuru aliokota chapati zake pale na alienda nje akawa analia sana. Sasa akiwa analia, Mr. Jota akapita pale akamkuta Nuru analia. Akamuuliza, Nuru, ni nini shida? Ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana. Mama Kelvin aliniambia umekuja, ila nashangaa na kuona unalia hapa. Ni nini shida? Umepatwa na nini? Nuru akamwambia, najisikia vibaya tu, sipo sawa. Akamwomba ampeleke hospitali, lakini Nuru akakataa. Akamwambia, nimeshakunywa dawa, soon tu nakuwa sawa. Lakini ukweli wa mambo, Nuru kapigwa na chapati usoni na mwanae. Basi akamwambia pale, kama utakuwa unajisikia vibaya, utakuja ofisini kwangu tuone utaratibu wa hospitali. Siku zikapita, Kelvin alimchukia sana Nuru, alimuona kama jinamizi. Sasa hii siku Nuru alikuwa anaumwa sana. Alijitahidi kuwahi kazini lakini hakuweza. Alifika kwa kuchelewa hatari. Kumbe Kelvin alikuwa ameshafika ofisini tokea saa 2, na alivyofika alikuta ofisi ni chafu sana. Ilibidi amuite sekretari pale. Akamwambia, ni nani anatakiwa usafishe hii ofisi? Sekretari akajibu, ni Nuru bosi, ila bado hajafika. Alinipigia akaniambia alipitia hospitali, alikuwa anaumwa kidogo. Wakiwa wanaongea pale, Nuru akatokea akiwa amebeba ndoo ya maji. Kelvin aliyachukua yale maji na alimwagia Nuru. Kelvin alitoa povu pale. Hivi wewe una akili kweli? Suti yangu ni ya gharama sana, alafu unataka kunikalisha kwenye mavumbi? Au unadhani wote tumetoka mavumbini kama wewe? Sikia nikwambie, kama kazi imekushinda naomba uondoke. Yaani una bahati ni mama yangu tu aliyekusaidia ukapata kazi hapa, la sivyo nisingekubali mtu mchafu mchafu kama wewe unaingia ofisi kama hii. Naomba hii ofisi ing'ae ndani ya dakika 5. Kelvin akaondoka pale, akawa amemwacha Nuru akilia pale chini. Zikapita siku, Kelvin alikuwa hajaacha bado dharau zake. Sasa hii siku kulikuwa kuna kikao ofisini. Ilibidi Mr. Jota ampigie mkewe pale Bella na akamwambia ni lazima uwepo kwenye hichi kikao, wewe ni mzuri sana katika kupanga miradi. Dakika chache baadaye Bella akaingia pale, ikabidi aingie kwenye ofisi ya kikao na kikao hapo hapo kikaanza. Sasa wakiwa wanaendelea na kikao, ikabidi Nuru afanye kupeleka chai na bites pale, ili wakati wanafanya kikao basi wapate chochote kitu. Sasa wakati anagawa chai, alipofika kwa Kelvin, Kelvin alisimama kwa hasira na akamwambia pale, nilishakukataza kunipa vyakula vyako, sitaki.
Yaani mimi nikikuona tu najisikia kichefuchefu, natamani hata nikufukuze kazi kwenye hii ofisi, maanake wewe sio hadhi yangu kabisa, unifai. Sasa Mr. Jota alivyosikia maneno ya Kelvin alipatwa na hasira pale, alimfuata Kelvin na alimpa kibao kimoja kitakatifu. Yaani Mr. Jota atakagi ujinga kabisa, akamwambia, wewe Kelvin ni mjinga sana, ungejijua usingefanya huu upuuzi. Hujui historia yako wewe, hujui ulipotoka. Bella alikuwa pembeni akaona kama Mr. Jota anataka atoboe siri ambayo wamemficha Kelvin kwa muda mrefu sana. Waliapa kamwe hawatakuja kumwambia Kelvin wala mtu yoyote yule kwamba yeye ni mtoto wa kuokota. Kumbe Nuru bwana alikuwa amemfika shingoni, akajisemea, liwalo na liwe, leo lazima niseme ukweli wote. Nuru akiwa analia pale chini, Bella alikuja kumfariji. Nuru akajikaza pale akasema, nashukuru Mungu kila mtu yupo hapa. Kuna ukweli nataka niuseme. Umekuwa ukinitafuna sana kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 20 sasa. Liwalo na liwe, lakini lazima niuseme. Huyu Kelvin mnayemuona hapa mbele yenu ni mwanangu wa kumzaa. Ofisi nzima ilikuwa kama imepigwa na radi vile. Bella akasema, Nuru unasema nini? Kelvin ni mwanao? Ndiyo Bella, hili tukio nadhani Mr. Jota utakuwa unalikumbuka vizuri. Nuru alimtajia tarehe, muda na siku Mr. Jota aliyomwokota Kelvin mlangoni. Akaendelea kuongea pale, akasema, sikufanya hivi kwa kupenda, ila maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, ndipo nikaamua kumwacha Kelvin mikononi mwenu, huku nikiamini atakuwa vizuri na kupata malezi yote. Bella aliangua kilio pale, alilia sana yani. Mr. Jota akasema, huu kweli hakuna mtu ajuaye zaidi ya mimi na Bella, lakini hiki kitu niliwahi kukiwaza, ipo siku wazazi halisi wa Kelvin watatokea. Nilijipanga kwa hii siku mbaya maishani mwangu. Akamgeukia Nuru akamwambia, pole sana Nuru, kila kitu ni mipango ya Mungu. Kisha akamgeukia Kelvin akamwambia, Kelvin, tusamehe sana sisi kwa sababu tumeshindwa kukwambia ukweli. Kiufupi, sisi sio wazazi wako halisi, na kwa maelezo ya Nuru hayahitaji hata DNA. Nuru ndiye mama yako. Kelvin alikuwa kama amechanganyikiwa pale. Baba, haiwezekani, siwezi kuwa na mama kama huyu mimi. Mama yangu ni Bella na sio mtu mwingine. Mr. Jota akamwambia, jifunze kumuita mama, maanake ndiye aliyekuleta duniani. Basi Bella alisimama pale na alimnasa Nuru bonge la kofi, akamwambia, wewe ni muuaji, hufai Nuru. Nimekaa na wewe siku zote, kumbe ni mnafiki mkubwa. Wewe ni shetani. Labda ngoja nikwambie, ulidhani utamchukua Kelvin kutoka mikononi mwangu? Hilo sahau, kamwe haliwezi kutokea. Basi kwa hasira Bella akamshika mkono Kelvin na akaamua aondoke naye. Akawasha gari pale ndo akaondoka hivyo. Yaani kila mtu alikuwa amechanganyikiwa, hakuna mtu aliyeamini alichokisikia. Sasa Bella akashindwa kuwa na utulivu barabarani. Da, kwa bahati mbaya wakapata ajali pale. Mr. Jota akiwa ofisini wanaongea na Nuru, akapigiwa simu akaambiwa mkeo na mwanao wapo hospitali wamepata ajali. Alichanganyikiwa pale, ikabidi aondoke na Nuru kwenda kuwaona. Da, ilikuwa ni kama msiba unaambiwa. Bella na Kelvin walipata ajali mbaya sana, wakawa kwenye koma, hawajitambui kipindi cha miezi 5. Basi baada ya miezi 5 walifanikiwa kutoka kwenye koma, sasa walipata uwezo hata wa kufumbua macho. Sasa hii siku Mr. Jota alimwambia Nuru, kwa kuwa umeacha familia yako na muda ambao uliambiwa utakaa huku mjini, sasa naona kama umekwisha. Mimi niwaombe kitu kimoja, naomba wewe na familia yako muhamie huku mjini. Mimi nina nyumba nyingi sana Nuru, nitawapa moja iwe ya kwenu muishi wewe na wanao. Nuru alifurahi sana na alimshukuru Mr. Jota, kwani hakutegemea ipo siku atakuja kumiliki nyumba ya kifahari. Sasa ikabidi Nuru ampigie simu mumewe na alimuelezea kila kitu, na mume wake alikubali kuhamia mjini pamoja na wanawe, lakini alikuwa hajamwambia ukweli kuhusu Kelvin. Sasa maisha ya mjini yakaanza. Kila siku asubuhi Nuru alikuwa akifika hospitali na akiwauguza Bella na mwanae Kelvin kwa muda wa mwaka mzima. Hatimaye walifanikiwa kupona na kutoka hospitali. Walirudi nyumbani pale na wakaendelea kujiuguza kidogo kidogo na wakapona kabisa. Baada ya mwezi mmoja, Bella na Kelvin walifika nyumbani kwa Nuru na mumewe. Walimkuta Nuru yupo na mume wake pia yupo. Nuru alishangaa sana kuwaona pale. Akamwambia, Bella, siamini kama umekuja nyumbani kwangu. Bella akasema, Nuru, usiogope, sijija kwa shari bali kwa wema. Mimi na mwanangu tumekaa chini tumeongea sana.
Na tumefikia kwamba hatuna budi kukubaliana na ukweli. Wewe ni mama mzuri sana, umetuhudumia mpaka tumepona, japokuwa tulikukataa. Ni nani angeweza? Tusingepata mtu kama wewe, sasa hivi tungekuwa tumekufa. Kelvin alimwangalia Nuru kwa mara ya kwanza na akamuita, "Mama, mimi ni mwanao, naomba nipokee." Sasa bana, kumbe watoto wa Nuru na mumewe walikuwa pembeni wanazumu mchezo tu, wakawa hawaelewi pale nini kinaendelea. Ilibidi mumewe amuulize Nuru, ina maana una mtoto mwingine tofauti na hawa? Nuru akajibu, ndiyo mume wangu. Alikuwa akilia sana isee. Ndipo akaamua kueleza kila kitu, na Bella naye akamsaidia Nuru kumwelezea mumewe. Basi mumewe akamsamehe pale, na Kelvin aliwaona wadogo zake wote. Basi huu ndio unakuwa mwisho wa stori yetu pendwa kabisa. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako Staro. Tuandikie hapo kwenye maoni yako, ungekuwa wewe ndo Bella, ungekubali mtoto aende kwa mama yake wa halali ilhali wewe ndo umemlea, au ungemng'ang'ania baki kuwa wako milele? Usiache kutufollow katika kurasa zetu za kijamii kwenye TikTok pamoja na Instagram. Usisahau pia kusubscribe katika chaneli hii, kuandika maoni yako pamoja na kushare. Tukutane tena next time. Bye bye.